Habari, karibu tena kwa siku nyingine tena. Kwa jina naitwa Harry Mwijage au unaweza ukaniita kifupi sana Mwijage. Hii ndio view ya hapa ofisini kwetu. Hiyo ni view. Okay. Sasa watu wengi wananiuliza kwamba nichague kampuni ya aina gani, jinsi gani ambavyo naweza nikachagua kampuni ya kwanza ya biashara ya mtandao, maanake kampuni gani ni bora. Sasa hapa hivi karibuni zikawa zimetokea watu wengi wanasema kwamba kampuni nzuri ni kampuni ambayo haina bidhaa, mwingine anasema kampuni ambayo ina bidhaa. Okay? Lakini mimi leo nataka nikupe ushauri wewe mtu ambaye unataka kuchagua kampuni bora ya biashara mtandao. Ni ushauri ambao sio wangu tu, ila ni wa kibiashara zaidi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uchague ni kwamba katika kuchagua kampuni unatakiwa consider, unatakiwa uangalie, je, hii bidhaa au huduma. Mimi sijali kama kampuni ina bidhaa au ina huduma, lakini kitu cha muhimu ni kusema kwamba unatakiwa ujue kwamba je, mimi naamini katika hiyo bidhaa au hiyo huduma, kwa sababu mtu wa kwanza wa kumuuzia katika biashara yoyote ni wewe mwenyewe. Maana yake wewe mwenyewe unatakiwa uamini kwamba hii huduma ni huduma inaweza kusaidia watu, hii bidhaa au hizi bidhaa ni bidhaa ambazo kweli zinaenda kusaidia watu. Sasa ukishaamini wewe kwamba hichi ni kitu ambacho kweli kinaenda kusaidia watu, hiyo ndio step namba moja. Haijalishi hiyo ni bidhaa au ni huduma. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa uangalie, je, hata kama watu hawataingia kwa kujoin, maana kulipa hela ya vifurushi, je, ninaweza nikauzia mtu mwingine? Maanake una uwezo wa kutengeneza customer base au wateja wengi au watu wengi wanaweza wakai access hiyo bidhaa au hiyo huduma. Maanake hapo kitu cha muhimu ni kuangalia, je, watu wengi wanaweza wakanunua hicho kitu ambacho unataka, hiyo bidhaa au huduma. Kwa sababu biashara yoyote ukiwa una watu wachache ambao wanaweza wakanunua, wateja wachache, maana yake huwezi kupenetrate katika market, lakini vile huwezi kuingiza hela. Maana yake kitu ambacho watu wengi wanaweza wakanunua au kitu ambacho kinaweza kikasolve matatizo ya watu wengi na watu wakanunua. Kuna aina ya bidhaa fulani ambazo au huduma fulani ambazo zinatatua matatizo ya watu wengi, lakini watu wengi hawawezi kuzinunua. Kwa maana kama watu wengi hawawezi kuzinunua, maana yake purchasing power ni ndogo katika wale watu, basi itakuwa ni kazi. Okay? Lakini kitu cha muhimu hapo ni cha kuangalia ni kwamba inatakiwa vile vile uwe una uwezo wa watu waweze kununua bila kujoin. Maanake inapotokea kwamba kampuni yako kwamba lazima watu wa join tu, inabidi mtu aweze kununua, na watu wanaweza kununua wawe wengi kushinda watu ambao wanaweza kujoin kirahisi. Kwa sababu watu wakiweza kununua wengi, maanake wanaweza kuingiza hela, kwa sababu kujoin watu ina take time kidogo. Lakini mtu anaweza kanunua leo, lakini kumbuka kwamba kama hiyo huduma au faida au hiyo bidhaa inafanya kazi na hiyo bidhaa ambayo mtu anaweza kainunua, maana yake ikienda kumfanyia kazi huyo mtu akaona hii inafanya kazi vizuri, maana yake anaweza akafanya maamuzi ya kujoin, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao wanajoin katika biashara yetu, katika network marketing, katika industry, kwa sababu wametumia bidhaa fulani na ile bidhaa imewasaidia sana. Sasa wanaona kabisa kwamba tunaweza kuingiza faida kwa sababu hii bidhaa imenisaidia mimi. Kwa hiyo kumbe naweza nikashare na watu wengine. Hao watu wana stay muda mrefu sana na wanakuwa wana imani kwa sababu wanaona zile bidhaa kweli zimewasaidia wao wenyewe, sio story. Okay? Hivyo ndio vitu vya muhimu kuangalia. Lakini kitu kingine kuangalia, unatakiwa uangalie support ya kampuni. Maana yake je, kampuni ipo tayari kusupport hilo soko? Kwa sababu hizo ni challenge ambazo mimi nishazipata katika kampuni zangu za awali kwamba na join kampuni ambayo haipo tayari kufungua Afrika au haipo tayari kusupport Afrika. Okay? Kwa hiyo hapa ni kitu cha muhimu kuangalia support ya kampuni, lakini kitu kingine cha kuangalia, uangalie uongozi. Maana yake je, hawa ni watu ambao kweli wanaweza kupeleka somewhere? Je, hawa sio wababaishaji? Okay? Kwa sababu kumbuka unatakiwa ujenge biashara yako kwenye kampuni ambayo ina uongozi thabiti. Kwa sababu kumbuka biashara yetu ni biashara ya imani. Kwa mtu akiwa kiongozi akiwa ni thabiti, maana yake una uwezo wa hata yanapotokea mawimbi, kwa sababu mawimbi yatatokea tu, wana uwezo wa kusteer the ship, na mawimbi yanapotokea wakasimama strong. Kitu cha muhimu unatakiwa uangalie hivyo vitu. Hivyo ni vitu basic ambavyo nimekwambia, lakini kumbuka kwamba baada ya kuchagua kampuni, kitu cha muhimu pale ni skills. Maanake Haijalishi kampuni ikoje, kwa sababu katika kampuni ukishaangalia hivyo basic vitu, kitu cha muhimu sana unajiangalia wewe mwenyewe. Maanake je, wewe ni mtu ambaye unaweza ukajenga? Je, una skills? Okay? Hivyo ni vitu vya muhimu sana vya kuangalia. Kama huna hizo skills, maanake inabidi ukishaangalia hizo kampuni nilizokuambia, hizo sifa za kampuni, unatakiwa uangalie, je, na join kwa nani? Okay? Kwa sababu watu wengi wanadhani wana join kwenye kampuni fulani, lakini kumbuka katika network marketing una join kwa mtu. Una join katika mtu, kwa mtu. Maanake yule mtu anatakiwa akupeleke pale unapotakiwa kufika. Kwa sababu kampuni kazi yake ni kutengeneza bidhaa nzuri, kuhakikisha watu wanalipwa commission kwa wakati, kuhakikisha bidhaa zinakuwa ni affordable katika soko, okay? Kuhakikisha bidhaa zinapelekwa kwa wateja. Lakini kazi ya mtu, kazi yako ni kujenga mtandao, kuinspire watu, kumotivate watu. Kwa hiyo hivyo ni vitu basic ambavyo nimevifikiria leo asubuhi kwa haraka haraka, kwa sababu kuna debate inaendelea siku hizi. Nimesikia watu wanasema kwamba kampuni ya bidhaa sio nzuri, kampuni ambazo hazina bidhaa ndio nzuri. Hapana, haijalishi unafanya nini, kwa sababu kumbuka, lengo wewe unatakiwa uamini, amini kile kitu ambacho kampuni inauza, amini bidhaa au amini hiyo huduma. Ukishaiamini hiyo huduma, kitu kingine cha kujiuliza ni kwamba je, watu wengi wanaweza wakai-access hiyo huduma? Kwa sababu watu wengi wakiweza kuaccess hiyo huduma, maana utaingiza hela. Okay? Kitu kingine, je, watu wengi wanaweza kuafford hiyo huduma? Hivyo ndivyo muhimu vya kuconsider kwa haraka haraka, au hizo bidhaa. Lakini kitu kingine, je, lazima ni wajoin tu watu? Je, inawezekana kuiuza hiyo huduma bila mtu kujoin? Je, naweza nikapata wateja tu bila hata wenyewe kujoin? Maana yake kumbuka, katika biashara yetu hii, katika network marketing, unapokuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza customer base kubwa, watu wengi ambao ni watumiaji wa bidhaa, utaingiza hela nyingi. Maana yake ukijenga timu ya watu ambao wanatumia bidhaa ambao hawajajoin, kwa sababu kumbuka kwenye biashara yetu watu wengi hawatajoin, watu wengi watakuwa ni watumiaji tu wa bidhaa. Na watumiaji wa bidhaa maana yake ni wateja. Maana yake hii ipo katika kila biashara. Biashara yoyote ile, watu ambao wanatumia bidhaa au huduma ni wengi kuliko watu ambao wanauza zile huduma. Umeelewa? Kwa hiyo katika kuangalia kampuni unatakiwa uangalie vile vile, je, naweza nikapata watu ambao je ni watumiaji tu wa huduma au bidhaa, lakini sio lazima wajoin. Okay? Na huduma ni affordable na inafanya kazi au bidhaa inafanya kazi. Hicho ni kitu cha muhimu cha kuangalia. Nadhani umejifunza. Weka mawazo yako hapo chini, comment, lakini vile vile kupata video kama hizi kila siku unaweza kusubscribe katika channel yangu ya hapo chini hapo, subscribe hapo chini Mwijage. Lakini vile vile ukitaka kunitumia ujumbe kwenye email yangu ambayo ni mwijagehari@gmail.com. Mwijage, Harry ni harry@gmail.com. Lakini vile vile nina WhatsApp number kwa sababu napenda kuchat na watu katika WhatsApp direct, inakuwa haina mtu anatuma unapata message hapo hapo. Na my WhatsApp number ni 0713 918 368, 0713 918 368. Kwa mara nyingine tena ni Harry Mwijage. Asante.